Karibu Tuzo Online.
Yes, karibu sana na hapa ni ndani ya ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukumbi wa kimataifa huu, wajumbe wa mkutano mkuu wa klabu ya Simba kama unavyotazama kwa hivi sasa wakiwa wamekwisha ingia ndani ya ukumbi huu, na kinachosubiriwa ni kuanza rasmi kwa mkutano wenyewe ambao una ajenda mbalimbali ikiwemo uchaguzi ambao unaenda kufanyika hii leo. Na kama unavyoshuhudia setup za hali ilivyo kwa ndani ya ukumbi huu, na huku ndo mbele kabisa ambako wale waheshimiwa wenyewe watakuwa katika eneo hili, lakini pia matukio mbalimbali yakiendelea kuoneshwa kwenye skrini hizo, matukio ya magoli mazuri ambayo yamewahi kufungwa na klabu ya Simba. Tupo na Ali Mzuri ambaye yeye anaweza akatupa tathmini kidogo kuelekea tukio hili kubwa la siku ya leo kwa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Kwanza ni mkutano mkuu, pili ni sehemu ambayo wanaenda kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi watakaodumu kwa miaka 4. Ali, tukianza na tukio lenyewe tu kwanza la mkutano mkuu, lina nafasi gani na umuhimu gani kwa wanachama wa klabu ya Simba ambao kwa hivi sasa ukitazama ni kama ukumbi umeenea hivi, wamefika na wanakaa kwenye siti zao kusubiri utaratibu mwingine wa kuendelea hapa ndani?
Uchaguzi ndio muhimili wa uongozi kwenye klabu. Klabu kama ya Simba muda mrefu alikuwa na uongozi ambao muda wake unaelekea ukingoni, kwa maana leo ndo utakuwa umekwisha muda wake. Kwa hiyo wanaenda kupiga kura na kumchagua kiongozi mpya ambaye ataenda kuongoza. Lakini pia ni sehemu ya uongozi kujua ni namna gani wanachama wao ama hao wajumbe wao wanaenda kuongoza, ni namna gani jinsi ya kuwaendea, kwa sababu hao ndio wenye dhamana ya kumchagua kiongozi, lakini pia hawa ndio wenye dhamana ya kuipeleka Simba sehemu nzuri na sehemu mbaya. Kwa mfano, kama watashindwa kumchagua kiongozi aliyekuwa maridadi na bora, itawafanya washindwe kufika kwenye malengo yao. Wakimchagua kiongozi ambaye atapelekea sehemu ambayo itawafanya washindwe kuonyesha kuwafikisha kwenye ile nchi yao ya ahadi, wao ndio watakuwa wenye makosa, kwa sababu wao leo ndio watakuwa wameshika mpini, wenzao watakuwa wameshika makali, kwa sababu watakuwa wakishachagua itawapelekea kufanya uongozi kwa miaka 4. Kwa hiyo kama utashindwa kumpata kiongozi aliyekuwa bora nyakati hii ama siku ya leo, itakufanya uendelee kuishi kwenye maumivu na kwenye kitu ambacho ukitegemei kwa karibuni miaka 4 ijayo ndio uweze kufanya uchaguzi. Kwa hiyo kipindi hiki ndicho kipindi ambacho wanachama wajumbe wenye nafasi ama uwezo wa kupiga kura wanatakiwa kupiga kura vizuri. Umeona watu wamefika mapema sana, watu wamelala, watu wamechoka, kwa sababu wana nia ya kuhakikisha wanamchagua kiongozi wao ambaye anakwenda kuwaongoza kwenye klabu yao, kwa sababu sasa hivi kama utashindwa kuwa na kiongozi mzuri, maana yake itafanya mtashindwa kufika sehemu ambapo mnataka kufika. Bodi ya Simba leo wao watakuwa wamekaa kama sisi huku juu kutizama kile ambacho kinaendelea. Kwa maana wajumbe wataupitishwa hapa, ndio wataenda kuiunda ama wataingia kwenye bodi ya Simba. Kwa maana ukiingia kwenye bodi ya Simba, maana yake itakufanya kufikisha zile hoja ama yale mahitaji ya wanachama mashabiki kwenye bodi ya Simba, kwa sababu mwenyekiti ambaye atachaguliwa sasa hivi itamfanya kuingia kwenye bodi ya Simba kama mjumbe, wakati bodi ya Simba ikiwa na mwenyekiti wake ambaye ni Salim Try Again, wengine watakuwa wanaingia kama wajumbe, lakini wao watakuwa wanaingia kwenda kuziwakilisha zile hoja kutoka kwa wanachama wao na mashabiki wao, ni namna gani ya kuendea klabu yao. Kwa hiyo wanatakiwa kumchagua mtu ambaye anaweza kwenda kujenga hoja, lakini pia anaweza kwenda kutetea hoja. Hawatakiwi kuchagua kiongozi yule ambaye wataenda naye yeye atakuwa ni mtu wa ndio tu, nini ndio, kila kitu ndio, kila kitu ndio, haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo naamini Simba wanachama wana nafasi nzuri ya kuchagua kiongozi ambao atapeleka katika nchi hadi ambayo kila mmoja anaiwaza na anaiota kila siku.
Bila shaka huu ni uchaguzi wa kwanza baada ya klabu ya Simba kufanya mabadiliko. Hawa wanaochaguliwa kwa hivi sasa ni tofauti na vile ambavyo walikuwa wakifanya hapo awali. Hii inaweza ikawa na athari kiasi gani, ukizingatia ni kwa kipindi kirefu watu wamekuwa wana wasiwasi mabadiliko yamekamilika, hajakamilika. Kuna taarifa za viongozi wakisema mabadiliko yamekamilika, lakini ukitazama hakuna ile kwamba hisa zionekane basi, japo mwekezaji alitoka hadharani na kuonesha kwamba yeye kwa upande wake yupo tayari na amekushaweka pesa bilioni 20 ambazo alisema kwamba ataziweka. Kwa uchaguzi huu ambao unaenda kufanyika kwa hivi sasa, ni ishara ya kwamba kile ambacho wengi wanajiuliza, maswali ambayo yamekuwa hayana majibu, yanaenda kupata majibu kwa uongozi ambao utaingia kwa hivi sasa.
Ni kweli kwamba wanachama wamekuwa na ukakasi ama wamekuwa na mkanganyiko kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na transformation. Wameona wenzao Young Africans tayari wameshamaliza transformation yao na tayari wanaye rais kwenye timu yao, lakini kwa upande wao imekuwa ni tofauti kwa sababu kinachosemekana kwamba pesa hazijawekwa, lakini pia yule ambaye ameweka pesa naye tayari amejiondoa kwenye ile nafasi, kwa sababu ya mfano tumzungumzia Mo Dewji, yeye ndio mwekezaji ambaye alikuwa ameenda kuwekeza kwa Simba. Kwa hiyo Mo Dewji kufika kuwekeza kwa Simba kumepelekea kutoa ile bilioni 20, kitu ambacho mpaka sasa watu wafahamu hiyo bilioni 20 ipo ama bilioni 20 haipo. Lakini pia kama tunavyofahamu Mo Dewji amejiondoa kwenye nafasi yake na nafasi yake imechukuliwa na Salim Try Again. Tafsiri yake ni kwamba kile ambacho kilikuwa kikifanyika hakiko sawa. Kwa hiyo hawa viongozi ambao watachaguliwa leo ndio watakuwa na dhamana ya kwenda kuongeza ile pushing pale ili timu ielekee katika transformation. Ndio kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba wanatamani kusikia ama kuona timu yao inaenda kwenye transformation.
Tukimalizia la mwisho kwenye eneo la mwenyekiti, Murtaza Mangungu yupo anachuana na ni advocate ambaye Karua ambaye naye ameona ampe changamoto. Unaonaje mchuano katika eneo hilo la ugombea wa mwenyekiti?
Hapo ndipo kwenye kubeba kiini cha uchaguzi. Mnaweza mka wajumbe wanapigiwa kura, lakini mwenyekiti ndio mtu ambaye anakuwa yuko makini sana. Karua pamoja na Murtaza Mangungu imekuwa ni vita, kwa maana si vita tu ya kupigana ama kurushana matusi, lakini imekuwa ni vita ya kihoja. Umemwona Karua akijenga hoja na akizielezea, lakini kwa upande wa Mangungu naye kadhalika amekuwa akijenga hoja na akielezea. Kwa hiyo wote hao ni viongozi wazuri, kila mmoja amefikisha hoja zake. Kwa hiyo wenye dhamana ni wanachama, wao ndio wenye kuchagua wale ama wasuse, wazike ama wasafirishe, wao ndio wenye jukumu hilo. Kwa hiyo tusubiri tuone wanachama nani wanaenda kumchagua, kama ni Mangungu au ni Karua, lakini wote tumewasikia kwenye hoja zao, tumewasikia kwenye kampeni zao, kila mmoja amezungumza kile ambacho anaamini kiko sawa na anaamini kinaweza kwenda kumpa manufaa zaidi.
Nikushukuru sana wewe ambaye upo nasi ukitufuatilia. Nikukumbushe kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa. Tupo hapa kwa ajili ya kukupa update zote za kile ambacho kinatokea kwenye mkutano huu. Mimi ni Zamoni Mbwale, endelea kuwa nasi.